Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Uhali gani na karibu katika habari za kitaifa leo tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu amesema ataunda mfumo wa kiuchumi kwa mikoa ya mpakani ili kuwezesha wananchi kuuza mazao yao nje ya nchi ya Tanzania. Akizungumza jana wilayani Karagwe mkoani Kagera, Lissu amezungumza na wakulima wa kahawa wilayani humo.
Kila mahali ambapo kahawa inalimwa inaitwa stakabadhi ghalani. Unapeleka kahawa unapewa makaratasi. Na sio kahawa tu, wakulima wa pamba wa kanda ya Ziwa wanalima pamba, wanahangaika nusu mwaka, wakiipeleka kuuza, badala ya kupewa pesa wanapewa makaratasi. Wakulima wa korosho hivyo hivyo. Nchi hii wakulima wananyonywa. Mfumo huu wa kulazimisha wakulima wauze mazao yao AMCOS, wauze mazao yao kwenye vyama vya ushirika vya wana CCM, unawafanya wakulima wetu maskini nchi nzima. Serikali ya Chadema itafanya nini? Namba moja, tumesema kwa sababu kahawa inalimwa Kagera na Kilimanjaro na mikoa ya pembezoni, mikoa ya mipakani, mikoa ya mipakani tutaifanya kuwa maeneo maalum ya uchumi na biashara. Maana yake ni kwamba nyie wakulima wa kahawa wa Karagwe, kama bei kubwa iko Uganda, serikali itakuruhusu kuuza kahawa yako Uganda. Kama bei kubwa iko Zambia, tutakufanyia utaratibu upeleke kahawa yako Zambia. Kama bei kubwa iko Dar es Salaam, utaipeleka Dar es Salaam. Kama AMCOS hapo wanataka kununua kahawa yako, lazima washindane na wanunuzi wengine ili bei iwe kubwa.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Handeni mkoani Tanga kimesema kitawachukulia hatua za kinidhamu au kuwaondoa kwenye nafasi zao za uongozi ambao wanakisaliti chama hicho katika kampeni zinazoendelea. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni Athman Malunda wakati akiongea na wananchi na wapenzi wa chama hicho kwenye kampeni za kumwombea kura mgombea ubunge wa CCM Handeni vijijini John Salu na diwani wa Kwamgwe Sharifa Abebe.
Aliyoshinda ni mwanachama wa chama chako, halafu baadaye unapita nyumba kwa nyumba unasema huyu asichaguliwe. Hatuwezi tukawa na viongozi wasaliti wa design hiyo. Na mimi nawahakikishia, mimi nawajua wote, maana pale mlipo na mimi nipo. Nawatambua kwa majina yao, nawatambua kule walikokwenda na maeneo yote waliokwenda. Nawaambia waache mara moja, vinginevyo bora tuwaondoe kwenye chama wakawe wapinzani kuliko kuwa na adui ndani ya nyumba.
Timu ya wahandisi wakiongozwa na msajili wa bodi ya usajili wa wahandisi nchini ERB, Mhandisi Patrick Baroz amefanya ziara ya kukagua miradi ya kimkakati inayojengwa na wahandisi mbalimbali ikiwemo soko jipya la kisasa la manispaa ya Morogoro ambapo ujenzi wake unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 17 zilizotolewa na serikali pamoja na Benki ya Dunia.
Sasa hivi shughuli zilizobaki ni shughuli za ufungaji wa taa za nje kama mnavyoona kwenye soko.
Na lini wafanyabiashara wanatarajiwa kuingia?
Wafanyabiashara wanategemea kuanza kufanya biashara tarehe 1 mwezi wa 10. Wafanyabiashara watanufaika kwanza mazingira ya ufanyaji wa biashara. Soko la mwanzo lilikuwa ni soko ambalo si rafiki, hasa kipindi cha masika. Mvua zilikuwa zikinyesha, uwezo ukafanya biashara. Kwenye biashara maeneo sehemu kubwa ya soko ilikuwa inajaa maji. Lakini kwa sasa hivi soko limeboreshwa, litafanya kazi kipindi chote cha masika na kiangazi. Hata idadi ya wafanyabiashara waliokuwepo, mwanzo walikuwa wafanyabiashara sio wengi sana, walikuwa takriban 438, lakini sasa hivi takriban ukienda kwenye vizimba ni wafanyabiashara 900. Kwa hiyo ukiangalia jumla ya wafanyabiashara karibu 2200 watanufaika tofauti na mwanzo.
Serikali imeanzisha mpango ambao utasaidia kuhakikisha jamii inajenga tabia ya unywaji maziwa hususan wanafunzi mashuleni kwa manufaa ya afya zao. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro leo hii Anna Mghwira katika kuelekea maadhimisho ya kilele cha siku ya unywaji wa maziwa duniani ambayo kitaifa yatafanyika mkoani Kilimanjaro Septemba 30, 2020 katika uwanja wa Mashujaa, yakiwa na lengo la kuhamasisha jamii ikiwemo wanafunzi mashuleni juu ya umuhimu wa unywaji wa maziwa.
Ya siku ya unywaji wa maziwa ambapo kitaifa yamepangwa kufanyikia katika mkoa wa Kilimanjaro katika uwanja wa Mashujaa mjini Moshi. Madhumuni ya maadhimisho haya ni kuwa na siku moja ambayo fikra za watu wote zitakuwa kwenye manufaa ya mpango wa maziwa shuleni, na kwa hiyo kuhamasisha kuanzishwa kwa mpango huu ambao unaasisiwa na wizara husika ambayo ni Wizara ya Uvuvi na Mifugo au Mifugo na Uvuvi. Umuhimu wa siku hii unatokana na nchi nyingi kufanya kilele cha siku hiyo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Shirika la Kilimo Duniani FAO na kuonyesha kuwa programu hizi zinawezekana kutekelezeka.
Katika kuboresha sekta ya kilimo na kuongeza uzalishaji wa mazao, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeendelea kuimarisha upatikanaji wa mbegu bora, mbolea na viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti visumbufu vya milipuko. Serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya upatikanaji wa masoko ya uhakika kwa mazao ya kilimo ndani na nje ya nchi. Katika kufikia azma hiyo, Wizara ya Kilimo imeanzisha kitengo cha masoko ya mazao katika idara ya maendeleo ya mazao inayosimamia utafutaji wa masoko, kufanya utafiti wa masoko na bei za mazao pamoja na kufuatilia ama kusimamia mifumo ya uuzaji wa mazao.
Ndugu Mkurugenzi Mkuu wa Benki ya CRDB, nikupongeze pia kwa hatua mbalimbali ambazo benki yako imezichukua za kupunguza riba katika mikopo ya kilimo kutoka asilimia 20 iliyokuwa inatozwa hapo awali hadi asilimia 18. Hii inaonyesha dhamira ya dhati mlio nayo katika kufikisha huduma kwa wakulima walio wengi. Hongereni sana. Nina imani mtaendelea kupunguza zaidi ili siku zijazo muweze kupunguza riba zaidi na zaidi kusudi wakulima waweze kumudu hizo gharama. Maanake riba ikiwa juu basi wanashindwa kumudu mikopo. Na masharti, nimefurahishwa niliposikia umesema masharti ya hii mikopo haihitaji kuwa na dhamana. Dhamana ni hiki chombo chenyewe. Hii ndio itawasaidia wengi kukopa. Sababu wengi ukienda kule wana hati za nyumba zile za kimila. Na hati za kimila nyinyi mnasema mnazikataa. Kwa nini? Kwa sababu ya kipengele kimoja tu kimewekwa kwenye sheria. Huruhusiwi kumuuzia mtu nje ya mwanakijiji. Sasa hiyo tunafanyaje hiyo? Tutashauriana ndani ya serikali turekebishe hicho kipengele. Maana sasa mtu akishindwa kulipa tunatakiwa tu tutaifishe mali zake tumuuzie mwingine. Lakini kwa hili, kwa sababu litajidhamini lenyewe, maana yake akishindwa kulipa tunataifisha lile, tunampa mtu mwingine, anaendeleza kazi, anaendelea na uzalishaji. Huu ni mpango mzuri ambao kwa kweli nawapongeza sana.
Na hizi ni habari za kitaifa kupitia Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri.